Tunaomba ya kwamba kusajiliwa kwa makanisa yafunguliwe bila masharti na kuwe na mswada bungeni wa haraka ambao inaondoa kanisa katika societies ili kuwe tu na shirika linalosimamia makanisa, na pia filing of returns ya kila mwaka iwe devolved, ya kwamba isiwe ya kwamba mchungaji anasafiri kutoka Kakamega kwenda Nairobi kufile returns ya mwaka wa kanisa, maana tunatumia pesa nyingi kusafiri kwenda Nairobi kuliko yale pesa tunatumia. Tunaweza file returns kwa mtandao ama tuifile kwa regional offices vile tunafanya kwa masuala ya marriages.
Ningelipenda tu kutoa hongera kwa gavana wetu ambaye amekuwa inaugurated siku chache ambazo zimepita, na niseme ya kwamba sisi kama mwili wa Yesu Kristo tutashirikiana na yeye kwa maendeleo ambaye anataka kufanya katika kaunti ya Kakamega, na pia tungelipenda kumsihi ya kwamba afanye kazi pamoja na mwili wa Yesu Kristo, especially kwa lile jambo la chaplaincy, aweze kutuita tushirikiane ili tukaweze kumwonyesha viongozi waliopo ambao atafanya nao kazi katika chaplaincy.
Na and even kanisa linaomba pia, kuna watu ambao ni professional ndani ya kanisa. Kuna wachungaji ambao wako na macertificate na macertificate kwa wingi, wanaweza pia kupewa nafasi katika county, katika serikali. Let's not just say nyinyi ni watu wa Mungu wa kuomba peke yake. We know some things ambazo tunaweza kuweka ndani. Wakati tulikuwa tuna campaign, wengine walikuwa mirengo mbalimbali, lakini kwa sasa kwa sababu tuko na serikali moja, tumerudi pamoja. There is healing coming up together, na inaanza hiyo healing na kanisa. We want to be a sample or example kwa watu wengine, Waluhya wote na Western yote, tukuje pamoja, tusahau yale tulikuwa tunazungumza, wewe unataka huyu, mimi nataka huyu, tukue kitu kimoja ili tujenge Western na tujenge Kakamega yetu hii. Na kuna wale watu ambao walikuwa wana support mrengo zingine. For example, wakati President wetu Ruto alipita kura ama alishinda, kuna upande hii ambao walikuwa na kura 6 million na point 9. Hawa bado ni wagonjwa, wanahitaji kupona pole pole. It's not going to be automatic ya kwamba sasa wao tutafua, lakini tunataka tuwazungumzie, tuwe na amani Kenya mzima. Wale ambao walikuwa 6 million na hao wengine walikuwa 7 million, tushirikiane pamoja, tutengeneze Kenya moja.